Dear, karibu tena kwenye channel ya Hawa Crochet, na leo nimewaletea tutorial ya kutengeneza shrug au ya crop top ya yenye mikono mirefu lakini ambayo inakuwa juu ya kifua. So hatua ya kwanza tutaanza kutengeneza foundation, na hii foundation yetu ni kwa ajili tutaanza na kifua. Kifua ni inchi 40. So mimi napendelea kutengeneza hivi vipande viwili vya kifua na mikono kuitengeneza peke yake, then naenda kwa touch. Lakini kama wewe unaweza kutengeneza tofauti, yani unaweza ukatengeneza kwa moja kwa moja kuanzia mikono mpaka kifua na mkono mwingine bila kuunga, it's okay. But kama uweze basi unaweza kufanya kama mimi. So tunatengeneza hiyo foundation, na hapa natumia ni gram, unaweza ukaona hapo na hesabu. Nilikuwa na stitch kwenye stitch moja nimeweka tatu, then kuachanisha stitch moja na kuachanisha gram moja na nyingine nilikuwa naruka vidude vitatu, naona moja, mbili, mimi ni vinne, moja, mbili, tatu, nne. Unaweza ukaona nilikuwa na hesabu hapo. Then na mikia au tuseme hizo ambazo tunasema ni nini, inakuwa ni vitatu, moja, mbili, tatu, nimehesabu, then moja, mbili, tatu, nne. So utaendelea hivyo mpaka utakapofika mwisho. Na hapo nilikuwa naona, nilikuwa naangalia ni jinsi gani ninavyogeuza. Ukifika mwisho unawezaje kugeuza? Unaweza ukaangalia hapo. Ile ya mwisho, stitch ya mwisho nilikuwa tunaangalia hapo inavyo jinsi ambayo tunaweza tukageuza. Then utageuza hii, utashona zako vipande hivyo kipande cha kifua, then vipande vya mikono, then baadaye utakuja kuviunganisha. Mimi vipande vya mikono nimeweka upande, yani kwa mfano kama mkono unaona ni size let's say ya 40, maana yake utafanya urefu wa mikono utakuwa ni 40. Amini urefu wa mkono utakuwa 40, then utakuja kuunga huku chini. Utaonyesha ni jinsi gani ambavyo nilikuwa nimeunga. Hivi vipande viwili ni vipande vya juu kifuani. So nitapima shingo yangu ni naacha inchi ngapi, then nitaunga huko juu, then nitashona. Kwa hiyo hapa nilikuwa naangalia ni shingo ni inchi ngapi, naangalia utapima. Unaweza ukaivaa alafu unaweka mark kama hivyo nilivyoweka, then unapima kama hivyo. So utaangalia kwa mfano hapo nilikuwa nimepata ni inchi 11. Kwa hiyo inchi 11, 12 nitakuwa kwa so utapima ni 6, then utamark, na hiyo nafasi ambayo itakuwa umemark ndio utashona. Na mimi huwa napenda kushona na sindano ya mkono kabisa, lakini utaangalia ile size kubwa. Mimi binafsi napenda kutumia sindano kwa sababu kwangu naona inakuwa ni imara zaidi na nguo yangu haiwezi kufumuka au inakuwa strong zaidi. So unaweza kutumia mark stitch, amini zile nini hapo nilikuwa napima. Hiyo kufanya hivyo kwa naangalia kwamba itakaaje ya kifuani na mikononi itakaaje. So unaona mkono inavyokuwa, then ndio nitakuja kuifunga chini. Unaona hiyo mikono ndio inavyokuwa na hiyo ndio kifuani panavyokuwa. So kifua utaangalia kama ni size ni sawa au utaona itakuwa ni fupi utaongezea. So hapa nilikuwa nashona mikono, unaona mikono inavyoshona, naeka hivyo then naifunga mpaka mwisho. Na size ya upana wa mikono utaangalia wewe mwenyewe unaipenda, lakini unatakiwa kuhakikisha hauikazi sana, au kwa sababu ukiikaza sana itakuja yani itajikusanya sehemu moja au haitaleta shape nzuri. So una make sure una high loose, una make sure yani inalingana, isizidi upande au isiongezeke upande, lakini upana wa mikono utaangalia wewe unatakaje au mteja wako anatakaje.
So nikaendelea kushona mikono, nikaendelea mpaka hapo. Okay, so hatua inayofuata ni kuattach mikono na kipande cha kifua. Binafsi mimi huwa napenda kufanya hivyo, lakini kama unaweza kuunganisha, yani kufanya moja kwa moja kuanzia mikono kifuani na usitenganishe kifua na mikono, it's okay, lakini mimi huwa napendelea kufanya hivyo. So hapo nilikuwa nimeshaiunganisha, na utaunganisha kipande cha mikono, utakuja kukiattach na kipande cha kifua mpaka hivyo. Na hapo nikawa nimejaribu, nikawa nimeona imekaa sawa, isipokuwa huku chini ilikuwa ime lose. So nikatengeneza single crochet huko chini ili kazi isi lose kama hivyo. Okay, then we are done. Unaweza ukajaribu pia na wewe kutengeneza shrug yako kwa njia yoyote kati ya hizi, either kuunganisha hivyo au kufanya ile moja kwa moja. Na kama video hii imekusaidia, usiache kusubscribe account yetu. Okay, so tunaomba usiache kusubscribe account yetu.